Fulani alikuwa anasafiri sana nje ya nchi, unakumbuka eh? Sasa ndio kipindi ambacho mnyama Simba alikuwa na mafanikio makubwa kama unakumbuka. Tuko sawa sawa eh?
Yeah. Kipindi kile anaitwa kina James Kotei.
Yaani Simba ilikuwa balaa Afrika, ikienda ilikuwa tishio. Simba imepata ushindi, imeenda pale Kongo, Simba ikapata ushindi.
Yeah, Simba ilikuwa tishio sana. Mbele ya AS Vita.
Bao likifungwa na Mugalu kwa njia ya mkwaju wa penalty, unakumbuka eh?
Yeah, yes.
Simba ikaenda kumshika mtu koo ugenini. Simba ilikuwa ni ile Simba ilikuwa hatari ile. Na kipindi hiko CEO alikuwa Barbara Gonzalez ambaye baadaye akaja kuondoka. Nataka kusema nini? Wakati Engineer Hersi anazungumza leo akiwa pale airport, alisema kwamba mahusiano yake mazuri na rais wa Wydad Casablanca Ibrahim Al Asri ndio amepelekea dili hili kukamilika. Sijui mmenielewa? Mahusiano kati ya engineer na president mpya wa Wydad Casablanca ndio imepelekea dili kukamilika. Maana yake ninachokimaanisha kwamba huenda wakati Simba wanaongea na Wydad, taarifa zao Simba zote zilikuwa zinakwenda kwa Young Africans. Bwana hao wamepiga simu, wameweka labda 130 bwana.
Yeah.
Mimi naachana nao, nyinyi mna ngapi huko? Sijui umenielewa? Na wenzetu uzuri kwenye mataifa ya kaskazini mara nyingi huwa wanaangalia pesa zaidi.
Yeah.
Pengine mwalimu ameenda Simba labda kwa kutokana na shinikizo pia kutoka Wydad, hatujui, lakini pengine mpunga ambao wamepatiwa Wydad, kwa sababu kwenye hizi ofa inakuwa Isaka, wewe ndio rais ndo wa timu. Mimi namtaka Hamisa.
Yeah,
Yeah.
unamtaka?
Namtaka Hamisa.
Yes.
Hamisa anaweza kwenye timu yako. Nachokifanya nakwambia bwana, kama club mmeweka dau la Hamisa labda 130, si ndio? Naweka 130, lakini kuna 10 huko yako wewe. Sio, umeelewa ninachokimaanisha?
Yeah.
Yaani 30, 130 naipa klabu yako, lakini hii 10 takshishi, yani sio rushwa. Bwana hii yako wewe bwana utajua utafahamu hii yako wewe.
Takshishi kwamba shukrani kwamba
Sio, umeelewa?
na ndo maisha yetu Afrika hapa.
Ndio maisha yetu Afrika, si ndio?
Yes, yeah.
Kwa hiyo kwa mwalimu kuondoka ndani ya Simba inaweza ikawa pigo kwa Simba.
Hivi Steve, unajua kuna kitu umekiongea hapo. Kwanza unajua Yanga walichomuofa Selemani Mwalimu, kiachana tu na Wydad, kwa sababu hapa tunazungumza ofa ya Wydad, Yanga sio katoa dola 200,000. Unajua alichokuwa ofa ni Selemani Mwalimu. Yaani yule Sele Yanga walichomuofa Sele, hata ingekuwa wewe Steve hapo usingekataa. Kwa sababu mchezaji yani duniani hapa leo hii huwa tunasahau kitu kimoja. Yaani huwa tunasahau kitu kimoja kwamba watu wacheza mpira kwa ajili ya pesa. Yaani fedha kwanza, sababu kila mtu anajua sehemu ambako ametoka. Yule Selemani ile anayoifanya ni kazi yake. Yaani Sele achezi mpira, acheze.
Kwa nini aende mpaka mazoezini? Unajua wana Simba ni umma ni kumuona Seleman kwenye picha za jana ambazo Simba waliposti na vile viklipu. Sasa yuko mazoezini mpaka jioni.
Sasa sio makosa ya Sele.
Hayo mazungumzo yamefanyika saa ngapi?
Hayo sio makosa ya Sele.
Huo ni kama ni usnichi ambao wameufanya Sele kwa Simba, kwa sababu kama ni ofa, unajua una ofa na Young Africans, ungegoma kwenda mazoezini.
Fernando Torres, unakumbuka issue ya Fernando Torres Liverpool na Chelsea ilikuwaje?
Ilikuwa iko wazi, zimeanza tetesi, tunajua Torres anatakiwa na nini. Chelsea wametuma bidi ya kwanza imekataliwa, bidi ya pili imekataliwa, bidi ya
Issue ya Faisal,
Unajua mimi
tatu imekataliwa.
issue ya Sele, unajua kwamba issue ya Sele na Yanga haijaanza leo.
Tunajua
Unalifahamu hilo?
wewe wakati unachambua mwanzoni umesema kabisa hakuna mtu alikuwa anafahamu.
Yaani walichokifanya unakiona?
Wewe ulikuwa unafahamu?
No, sio leo. Yaani sio hichi kipindi hiki. Yaani Yanga kumtaka Sele. Unafikiri imeanza kipindi hiki? Toka kipindi ambacho Sele anaenda Simba kwa mara ya kwanza mkataba wa mkopo, Yanga ndio walikuwa wa kwanza. Unaona wanachokifanya, unaona wanachokifanya Simba sasa hivi?
Kwa hiyo unataka kukisema Misa kwamba Yanga walizungumza na Sele alipotoka mazoezini ndo alizungumza naye. Wakati jioni ilikashaoga nini ndo Yanga wakampigia simu.
yani Steve ni rahisi sana kumtetea Sele na ni ngumu sana kuitetea Simba katika hili.
Ninachokimaanisha?
Kwa sababu gani?
Mimi ninachokimaanisha.
Nisikize kwanza hoja yangu.
Yaani muda huu unajua issue iliyopo ni kwamba mpaka muda huu ambao wewe unamuona mchezaji yuko sijui anafanya hicho hayo mambo, tayari muda huo klabu yake kule imeshapokea ofa kutoka sehemu nyingine. Huwezi kufinalize biashara wakati dili zuri limekuja mezani. Watu wanafanya watu huu mpira ambao wewe unautazama kama shabiki, watu wanautazama huu kama ni source ya income. Kwa hiyo tayari kuna dili ambalo limekuja mezani. Ndio maana nikakwambia kilichotokea ni kwamba klabu ambayo inamiliki sasa Selemani Mwalimu pamoja na management pamoja, nisikilize basi.
Sele alikuwa ajui afahamu kwamba anatakiwa na Young Africans, kwa sababu Simba wanakwenda kwenye dabi na Young Africans.
Nisikilize.
Na kuna mazungumzo ya mwisho ya club baada ya mazoezi, kuna zile mbinu za mazoezi zinafanyika kabla ya mechi kuelekea. Manake Sele anafahamu vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ndani ya Simba kuelekea dabi, na tunafahamu hizi club zina utamaduni wao kuelekea dabi.
Yani
Sijui umeelewa.
Sasa hilo sio kosa la Sele.
Sele ndo kapua mzigo, si kwa dabi ndo awe nao yeye.
Steve, yani kitu unachotakiwa kukijua ni kitu kimoja. Sasa hivi mpira ni biashara.
Alafu Selemani sio mchezaji wa Simba.
Mimi naelewa vyote hivyo kama mpira ni biashara. Mimi naelewa vyote kama mpira ni biashara.
Selemani, nisikiza kwanza.
Na
Selemani sio mchezaji wa Simba. Selemani Mwalimu ni mchezaji wa Wydad Casablanca. Na yeye mwenyewe anaitazama zaidi future yake kwa sababu wote tutakubaliana nafasi yake ya kucheza katika klabu ya Wydad ni ndogo sana ukilinganisha na anapokuja kucheza kwenye vilabu vya hapa Tanzania. Kwa hiyo yeye alikuwa anaangalia the way timu yake ya Simba wanavyopush dili lake.
Ndio mpaka siku ya mazoezi. Yaani Isaka, sijui unanielewa ninachokimaanisha.
Yaani mpaka mchezaji anatoka Morocco anakuja kufanya mazoezi na klabu ya Simba. Yeye mwenyewe alikuwa moyo wake ulikuwa upo Simba.
Sijui wakati Young Africans wanasema mchezaji wetu wako naye wanafanya mazoezi. It means kwamba nani akafanya mazoezi?
Wewe una uhakika kama ni Selemani? Wewe una uhakika ni Selemani Mwalimu?
Ngoja nimekwambia, nani ambaye akafanya mazoezi na timu? Kwa lugha ya kawaida tu wa picha.
Niseme.
Nani akafanya mazoezi na timu? Ni Selemani, si ndio?
Niseme.
Na nimeona wakati ameposti leo Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Niliangalia posti yake, akamtaga Ally Kamwe, akanukuu hiyo kauli kwamba mchezaji wetu anafanya mazoezi na wao, afu akamtag pale Ally Kamwe. Means kwamba ni huyo Selemani Mwalimu, kwa sababu mimi sijazungumza kuhusu Yanga, nazungumza kuhusu Sele kwamba je, alikuwa afahamu kwamba, kwa sababu unajua ninachokimaanisha hapa, Simba wanaathirika vipi na kile ambacho amekifanya Selemani Mwalimu cha kuondoka siku moja kabla ya mchezo,
Sasa Yanga wanakosa, Yanga wao walikuwa na push deal kama timu nyingine ambavyo ingeweza kupush deal. Yes.
Unajua Steve, hiyo dilema ambayo wewe unaiona Simba wako, pia mchezaji alikuwa kwenye dilema hiyo hiyo. Yaani namna ambavyo unaona, namna ambavyo
kwamba Sele alikuwa afahamu kwamba anaondoka mnyama. Yani Sele kapigwa simu jioni baada ya mazoezi.
yani kufahamu sio shida. Alichokuwa anakifahamu Sele ni kwamba klabu yake imepokea ofa kutoka klabu nyingine. Ila alichokuwa anakisubiri Sele ni kwamba klabu yake sasa ambayo, I mean klabu ya Simba ambayo ndo alikuwa ametolewa kwa mkopo, ambapo bado watu hawaja finalize hilo dili, wakubali kupanda dau, sio kufika kile ambacho amekitoa mpinzani wake.
Baada ya mazoezi ndo akampigia simu. Rais wa Young Africans hapa akizungumza airport ameonyesha mpaka waandishi wako pale kwamba jumbe zilikuwa zinaendelea kwamba nimempata Selemani kwa sababu ya urafiki wangu na huyo rafiki wa kati ya Hersi pamoja na rais wa Wydad, ni kwamba rais wa Wydad anamkubali Engineer Hersi.
Na
Means hizi stories zimeanzia kitambo.
sio urafiki wa engineer na Selemani Mwalimu. Kwa sababu Selemani Mwalimu anakosa.
Na hata ukiangalia, mimi sisemi kama Selemani Mwalimu anakosa, usininukuu vibaya. Na hata ukiangalia pia wanazungumza kwamba before hii deal kukamilika, kuna klipu ya Ahmed Ally inasambaa wakati huu akisema kwamba kuna club inaanziwa na Y ambayo ilituma offer lakini Wydad wakaipiga
Yeah. Chini, ndio maana
Na hiyo ilikuwa ni ya mwanzoni
chini.
nakwambia issue za Yanga na ndio maana nakwambia issue za Yanga na mwalimu hazijaanza leo.
kabisa wakati wanamtambulisha mara ya kwanza.
Yaani wewe inawezekana ikawa watu labda sasa hivi kwa sababu taarifa ndo zimekuja, mchezaji kutoka Wydad katambulishwa Yanga, ndo watu wakaanza labda kufahamu kwamba okay, labda Yanga walimtaka Sele jana usiku, jana mchana, usiku akafinalize deal, leo akampata. Hazijaanza leo. Mchezaji ambaye ulishamtaka muda fulani labda ambao umepita, lazima maendeleo yake utakuwa unayafuatilia, dili lake utakuwa unalifuatilia kwamba huyu mchezaji labda kwa muda fulani atakuwa anapatikana sokoni kwa kiasi gani. Na ukumbuke kwamba kwa kipindi hicho ambacho, kumbuka Engineer Hersi, rais ambaye anamzungumza ambaye ni rafiki yake, ni huyu ambaye yupo madarakani kwa kipindi hiki. Ina maana ambaye alikuwa madarakani kwa awamu hiyo iliyopita kabla ya huyu kuingia madarakani alikuwa ni mtu mwingine. Na ndio huyo ambaye wao walikubaliana na Simba kwamba Selemani atasajiliwa kwa kiasi hicho cha dola 50,000. Si tunaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ujue kwenye transfer saga bwana, kuna taarifa ambazo unaweza ukawa unazipata, lakini mlolongo wa kila kitu kilichotokea A to Z wanakuwa wanakifahamu wahusika wenyewe. Kambi ya mchezaji, mchezaji mwenyewe, klabu ambayo mchezaji anatoka, klabu ambayo mchezaji alikuwa anahusishwa kwenda au ambako alitambulishwa, na klabu ambayo mwisho wa siku akawa ameenda. Kwa hiyo yote, kwa sababu this is football na ni kawaida kwenye mpira wa miguu, yote yanawezekana. Inawezekana labda Engineer Hersi kuna taarifa ambazo alikuwa anazipata kutoka kwa rafiki yake ambaye ndio rais wa Wydad kwa sasa hivi. Yote hayo yanawezekana. Lakini mwisho wa siku tutarudi pale pale kwenye source. Yaani pale pale kwenye mzizi wa tatizo ni upi? Kwa nini msiweze kufinalize dili la mchezaji kipindi ambacho alikuwa na uwezekano wa kupatikana kwa kiasi kidogo cha fedha? Kwa sababu mchezaji huwa kuna vitu ambavyo sometimes vinapandisha thamani ya mchezaji, ikiwemo huyo mchezaji anahitaji, yani demand ya mchezaji sokoni ipo vipi. Na ndio maana nitakupa mfano haraka haraka. Unaona issue ya kesi ya Rodri na Manchester City na Rodri na kwenda Real Madrid. Manchester City walikuwa kuna muda wana delay kuanza kufanya mazungumzo na Madrid, lengo ni kuzi attract clubs zingine zije, kwa sababu ndio zitapandisha thamani ya Rodri. Sababu ile Rodri sasa hivi inawezekana watu wakimwangalia umri wake ambao yupo, mchezaji azidi Azidi labda euro milioni 50. Lakini akishakuja Madrid, akaja PSG, akaja Barcelona, ndio mchezaji thamani yake lazima itapanda kwa sababu demand yake sokoni imeshakuwa ni kubwa. Kwa hiyo kwenye hili hapa, yani imagine wewe mchezaji imefikia sehemu ambako klabu yako inakwambia, ambayo ndo ulikuwa unaenda sasa kwa mkataba wa mkopo, kwamba basi inabidi wakutumie tiketi urudi huko. Kwanza urudi kwenye klabu yao kwa sababu sisi tumeshindwana, hatuwezi kulipa hicho kiasi cha fedha. Wewe ni mchezaji haraka haraka, kuna klabu nyingine ambayo ndo tayari taarifa umeshapata huko kwamba wamekubali kutoa hicho kiasi cha fedha na umeruhusiwa na klabu yako kafanya nao mazungumzo, utachagua kipi? Mimi hata ningekuwa ni Selemani ningechagua hicho. Yaani nitoke nije Tanzania, nirudi Casablanca, nirudi tena Tanzania, niende tena Casablanca. Hizo safari za style hiyo kwa sababu zipi? Kwa sababu huyu ni mchezaji naye anahitaji mazingira ya utulivu, anahitaji kucheza kwa sababu hii mwisho wa siku ni kazi yake. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo Selemani anapaswa kupata lawama kwenye hili, na hakuna namna ambayo viongozi wa Simba wanaweza kukwepa lawama kwenye hili.
Selemani kuondoka ndani ya Simba, walaumiwa wachambuzi. Wao ndio wamempoza Simba mpaka Selemani akaondoka. Bakari ametuandikia hivyo.
Yaani sisi tumewaponza vipi Simba?
Bana Eben, umeisikia hii saga ya Selemani Mwalimu kuondoka akiwa na mnyama Simba na kuhamia kwa wananchi. Pengine wewe sakata nzima tangu limeanza asubuhi saa 2 mpaka muda huu, kwenye hili sakata umegundua nini?